Siku 40 za kafyu. Wakenya wanasubiri kwa hamu tangazo la serikali kabla ya Jumapili, wakati rasmi ambapo siku 21 ambazo ziliongezwa zitakamilika, wengi wakitumai kwamba serikali italegeza kamba ya masharti ya kutotoka nje baada ya saa 1 jioni. Kabla ya kuongezwa kwa siku 21, zaidi ya Wakenya walikuwa wanaomba angalau saa za kafyu zitekelezwe kuanzia saa 3 za usiku. Wakati ambapo tangazo kutoka kwa rais linatarajiwa, wengi wa Wakenya wamekuwa wakipuuza maagizo ya serikali peupe. Sio mara moja kushuhudiwa kwa visa vya kukiukwa kwa sheria za kafyu, wengi wakikamatwa wakibugia vileo vilabuni usiku wa manane. Na hii leo maafisa wawili wakuu wa serikali ya kaunti ya Kirinyaga pamoja na zaidi ya vijana 30 wamekamatwa na maafisa wa polisi wakikongamana mjini Ngurubani, eneo la Kirinyaga, kinyume na maagizo ya serikali.
With the COVID-19 regulations, the government suspended all kinds of gathering. And we are all aware, even the burials, which is very important to us, they are not allowed to be more than 15 people, and they take the shortest time possible. Even wedding, things which are very key to us, people are not allowed to be more than 15. But here we find we have more than 33 people taking part in a legal gathering.
Inaaminika kundi hilo lilikuwa linafanya mkutano kuelezea sababu ya maandamano yaliyoshuhudiwa siku ya Jumatano dhidi ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Katika kaunti ya Kwale hali ni sawia, serikali ya kaunti hiyo ikitaja kutamaushwa na tabia ya baadhi ya wenyeji ya kupuuza masharti yaliyowekwa kukabiliana na virusi vya corona. Baadhi ya wenyeji wanaripotiwa kutumia njia za mkato kuingia na kutoka kaunti ya Mombasa na taifa jirani la Tanzania licha ya hatari iliyopo. Katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya vijana walioandikwa kazi kusafisha jiji la Mombasa waliandaa maandamano kulalamikia mapato yao kwa zaidi ya saa moja. Uchukuzi katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi ulitatizwa na maandamano hayo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.